So kwa majina ni Emmanuel Njoroge, mkaaji wa London Ward, na pia mwanafunzi. Zaidi mimi ni kiongozi wa wanafunzi. Tuko hapa leo kutetea kwa sababu ya land grabbing issues ambayo imetokea pale mtaa yetu ya Soilo, na ndio maana tumefika hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kutetea haki ya wanafunzi. Kuna land imegrabiwa ambayo inafaa kuwa ikisaidia wanafunzi, ikiwa imeundwa kama ni TVET, hasa ikiwa ina concern maneno ya agriculture, vitu ambazo zitatusaidia sisi kama wakaaji wa pale Nakuru West. Lakini tunapata ile land imegrabiwa na watu ambao wamegrab, wameforge documents, wanasema mara land ni yao, mara ni ya nini. Na sisi wote tunajua under the Public Nini Act, land ya serikali inaishi kuwa ya serikali. Hakuna vile land ya serikali itageuka mwache kulipa rent, kitu ambayo inafaa sahi kuwa ikisaidia wanafunzi ianze kuwa inawa benefit sahi. So ndio maana tuko hapa. So tumeandikia ile tume ya EACC barua tukitaka kuwa notify ya kwamba Wednesday tutakuwa na peaceful demonstration ya kuenda pale. So hapa tumeaddress ofisi ya County Criminal Investigation, tumeaddress ofisi ya EACC ambayo ina deal na corruption, tumeaddress ofisi ya OCPD ili tu kuwajulisha ya kwamba tutakuwa pale tunaenda kuitisha haki yetu, na hatuendi kuitisha shamba ya mtu, tunaenda kuitisha what belongs to the public. Na kwa hivyo I could like to call upon the governor ya kwamba unafaa uingilie kati ile shamba irudie wananchi. Vile tulikuona ukiweka effort ya kupigania ile shamba ya hospitali, pia uweke effort kuhakikisha hii shamba ya wanafunzi imerudi kwa wanafunzi. Tungependa tu tuambie governor hivyo, kwa sababu vijana wa London pale wangekuwa wananufaika na hii shamba, vijana wa Nakuru West wangekuwa wananufaika na hii shamba, vijana wengi wangekuwa wamesaidika sana na hii shamba ingeundwa TVET. Lakini kwa sababu ya watu binafsi, watu ambao wanajipenda ndo wamegrab. So tuko hapa tunataka tuingie hapa ndani, tuweze kupeana hii barua kwa OCPD ili waweze kutusainia, na pia tuulize vijana siku ya Wednesday watokee, wakuje tuungane, twende tuitishe haki yetu. Hapa niko na wenzangu maybe watatusaidia.
Kabla utoke, tupatie tu demand zenyu ni gani?
So nitaweza kupitia
Your demand, give us your demand.
tuone demands yetu ya kwanza ni sisi ni concerned member of the public. Kwa hivyo demand yetu ya kwanza ni ile land iweze kurudi kwa mwananchi, irudi ikuwe ni kitu ya public. Demand yetu ya pili, tunataka gavana wetu wa county aingilie kati, asaidie kuitisha hii land, atusaidie si kama vijana, atusaidie kuitisha hii land. Demand yetu ya tatu, tunataka hii land ikirudishwa kwa mkono ya public. Sasa tuweze kuundiwa TVET sisi pale kama vijana, ili vijana wa pale Nakuru East wafaidike, Nakuru West wafaidike, vijana wa London tufaidike sisi wote. Ndio maana tunataka hii land irudi. So tuko na hizo tu demand. Tuambie EACC ya kwamba maandamano yetu siku ya Wednesday itaanzia pale Railways Police Station, tukuje tufike mpaka pale Soilo ambapo hiyo land iko. Ni hayo tu, ndaacha wenzangu hapa.
Swali lingine moja tu.
Aha.
Je, hiyo land ikirudi kwenu nyinyi kama wanafunzi mtafaidika kivipi?
Sisi kama wanafunzi hatujiangalii pia sisi, lakini tunaangalia pia wale wanafunzi ambao watakuja. Kuna vijana wengi sana wanaendesha maneno ya criminal. If tungekuwa na ile land pale Nakuru West, London Ward, tungekuwa tumesaidia vijana wengi sana wa Kaptembwa, vijana wengi sana wakienda hapo wapate mafunzo maybe kiasi ya ukulima, mafunzo ile ingine ya tertiary, hizo teachings, watakuwa wamesaidika sana. Kwa hivyo sisi tunataka hii land irudi, ndio ili hata vijana wasome, tupunguze maneno ya criminals nini. Aha.
Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Juma, mimi ni kijana wa London na mimi ni mkazi wa Nakuru West. Mimi naomba kwamba kwa niaba ya gavana wetu kwanza kutupigania sisi kama vijana kwa hiyo uwanja ambao imegrabiwa na watu kibinafsi. Sisi tunaomba gavana wetu aweze kutusaidia kutupigania uwanja, at least hata sisi vijana pale London tuweze kupunguza crimes, at least tunapata masomo kiasi. Wengi wetu hatuna masomo pale, tunapata TV tunasaidika. So tunaomba tu gavana wetu tufightie uwanja wetu rudi katika upande wa county. Tunaomba kwa hayo tu.